Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zanguni, toka tuanze kukusanyika hivi pamoja, tumehesabu leo ni siku ya 8, na kila siku tunapokutana lazima tutapata mawaidha, lazima tutafanya dua. Kwanza mawaidha yanakuwa makubwa tena mengi, kwa sababu kabla mimi sijafika mawaidha huwa yanaanza. Nikishafika pia nachukua dakika chache katika kuendelea kunasihi. Haya ni maagizo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, tumeyapokeaje haya mawaidha? Dua kila siku tunaitikia amin, kwa matarajio kwamba Allah ndiye mtoaji majibu, Allah ndiye anayekidhi haja za waja. Tuangalie kwenye mawaidha. Mawaidha tija yake au faida yake inakuja pale ambapo tunaposikiliza na tukafuata moja kwa moja, kila mmoja anajihisi kwenye moyo wake kwamba mimi mawaidha ya leo yamefanyaje, yamefika. Je, tumenufaika na mawaidha ambayo tunayapata katika viwanja hivi kwa muda wa siku 8 hizi? Jibu unalo mwenyewe. Sasa kwa kuwa jibu unalo mwenyewe, leo nitakuwa na dakika chache sana za kunasihi, na dakika hizi chache nitahusika na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipozungumza kuhusiana na jamii ya Waislamu na namna gani tunavyoweza kuchukuliana.
Ongeza volume hiyo sauti.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almu'minu mira'atul mu'min idha ra'aiti aiba aslahahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almu'min mira'atul mu'min, Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Idha ra'aiti aiba aslahahu, ukiona aibu za mwenzio, ukiona aibu ambazo mwenzako amezifanya, mtengenezee. Hii hadithi inatufunza mambo mawili kwa watu ambao wanapenda sana kuzingatia. Hadithi hii inatufunza mambo mawili. Jambo la kwanza, inatufunza kustiriana. Sawa? Jambo la kwanza, hadithi hii inatufunza kustiriana. Yaani kila mmoja inabidi amchukulie mwenziwe kama anavyojichukulia mwenyewe. Mtume kuweka mfano wa kioo kamaanisha kwamba ikiwa wewe utajitazama kwenye kioo pindi unapotaka kutoka au unapoamka au unapojipodoa ukakaa kwenye kioo, sharti unakwenda kujitazama kama usoni kuna matatizo, ima una matongo machoni au una uchafu uchafu usoni, inabidi usimame kwenye kioo ili uweze kutoa uchafu ule, ili uweze kujitazama na kuondoa uchafu ule. Hayuko mtu ambaye anayetaka kutoka alafu akasimama kwenye kioo akajitazama akaona kamasi limetoka puani limekaa hapa juu ya mdomo, na amejitazama kwenye kioo akaona kamasi hilo, akaliacha akaendelea na safari. Yuko? Hayuko.
Lazima utaondoa. Kwa kuwa utaondoa kamasi hilo, maana yake unaogopa watu wasikucheke. Ni dhahiri kwamba unaogopa aibu. Sasa kama unaweza kuogopa aibu yako mwenyewe, ndio Mtume anasema kadhalika, ukiona aibu za mwenzio mtengenezee. Sio wewe unasikia mwenzio amefanya jambo fulani pahala, wewe ndo unakuwa FM, wewe ndo unakuwa taarifa ya habari, wewe ndo unakuwa television, wewe ndo unakuwa SMS. Yaani wewe ndo ushasambaza, ushazunguka kila mtaa. Jamani, hamna habari, kuna nini? Fulani kadha wa kadha. Mtume haya hayataki. Haya ni mafunzo ambayo kila mmoja anatakiwa ayaelewe na ayafanye yawe kwenye maisha yake, ayafanyie kazi. Ndugu zangu katika imani, mafunzo ya pili ambayo tumeyapata katika hadithi hii ni kwamba inabidi tupendane, kwa sababu huwezi ukakipenda kitu alafu kitu hicho unachokipenda ukakitoa kasoro. Yaani tuchukulie mfano, we mwenyewe unajipenda, we ndo wewe, alafu usimame tu hapo barabarani uanze kujitukana mwenyewe, mimi na vimacho vikubwa, mimi na kichwa kikubwa, mimi mdomo wangu unanuka harufu mbaya. Unaweza kujitukana? Huwezi. Kama huwezi kujitukana mwenyewe, basi haipendezi kumtukana mwengine. Kwa kuwa huwezi kujitukana, maana yake unajipenda. Hivyo mpende mwengine. Ukimpenda mwenzako unafuata maagizo ya Mtume. Sisi Waislamu ni kitu kimoja. Sisi Waislamu ni kitu kimoja, japokuwa tunatofautiana makabila, japokuwa tunatofautiana umri, japokuwa tunatofautiana kipato, tunatofautiana uzuri, tunatofautiana ufasaha wa kuongea, lakini sote ni kitu hichi kimoja. Ndiyo maana Allah akasema, kaumu hii isidharau kaumu nyingine, huenda wale mnaowadharau wakawa bora kwa Mola wenu kuliko nyinyi. Yaani kama ni wanamme wasidharauliane wao kwa wao. Yaani mwanamme usimdharau mwanamme mwenzio kisa wewe unavaa vizuri, mwenzio anavaa vibaya, kisa wewe umejenga, mwenzio bado analipa kodi, kisa wewe una gari, mwenzio bado anapanda daladala. Hapana, usimdharau mwenzio kwa kigezo hicho. Huenda yule unayemdharau akawa bora mbele ya Allah kuliko wewe. Hata katika masuala ya ibada, usimdharau yeyote kisa wewe unaswali sana, kisa wewe unatoa sadaka sana, kisa wewe unasimama usiku sana, ukajiona wewe ndo bora. Wale ambao unawaona adhana ikitolewa wanakaa vijiweni, hawana thamani, hawafai, si binadamu, hao ni nyani. Elewa ya kuwa huenda wale unaowadharau wakawa bora mbele ya Allah kuliko wewe. Wala nisaa min nisai asa an yakunna khairan minhunna, wanawake kadhalika, msidharauliane nyinyi kwa nyinyi, huenda wale mnaowadharau wakawa bora kuliko nyinyi. Mwanamke, usimdharau mwanamke mwenzio kisa wewe umeolewa, mwenzio bado anatembea mitaani. Usimdharau. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa wewe umezaa, mwenzio bado hajashika mimba. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa mme wako anazo pesa, mwenzio mme wake kapuku. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa mme wako amejenga, yule mwenzako bado anatupiwa mizigo nje kwa kukosa kodi. Usimdharau. Wala nisaa min nisai asa an yakunna khaira minhunna, huenda wale mnaowadharau wakawa bora mbele ya Mola wenu kuliko nyinyi. Tunafundishwa nini hapa? Tunafundishwa pia kupendana. Kwa hiyo mapenzi baina yetu ni kitu muhimu sana. Hatuwezi kuwa na mapenzi kama hatujapendana, na hatuwezi kupendana kama hatujawa kitu kimoja. Allah anayajua haya zaidi, akasema ndani ya Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, shikamaneni katika ukamba mmoja wala msitengane. Ukamba wenyewe ni upi? Ni Uislamu. Yaani kwa kuwa sisi ni Waislamu, sote tushikamane na Uislamu wala tusitengane. Tusitengane kwa madhehebu, tusitengane kwa ilmu, tusitengane kwa misikiti mikubwa na midogo, tusitengane kwa wafuasi wengi na wachache. Kwa sababu ikiwa tutatengana kwa sababu hiyo, tutasambaratika, nguvu zetu zitapotea, maadui watatuvamia, mwisho tutakuwa ni watu wa motoni. Na ndio maana Allah akasema, la takunu kalladhina tafarraku, msiwe kama Mayahudi. Hapa wanatajwa Mayahudi. Msiwe kama Mayahudi waliotengana, wakhtalafu, wakakhtalifiana baada ya kujiliwa na ubainifu wa sheria. Allah anamwambia Mtume, waambie Waislamu wale watakaotengana, wale watakaoikhtalifiana, wale watakaobaguana watapata adhabu kubwa siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika imani, tubaki katika Uislamu, tupendane. Tukiondoa mapenzi baina yetu, tukaondoa mshikamano baina yetu, wallahi tutarogana, wallahi tutapigana, wallahi tutatukanana, wallahi tutadharauliana, kama tukiondoa umoja na mshikamano baina yetu kama Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana, ndio maana akatuletea Qur'ani ili tupate muongozo. Qur'ani imekuja litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili iwatoe watu katika kiza iwalete katika nuru. Kiza ni mambo yote ambayo yako vitofauti na Allah. Kiza ni matengano, kiza ni madharau, kiza ni kwenda vitofauti na Allah. Kwa hiyo yeyote ambaye yupo vitofauti na Allah, Qur'ani iko pale kwa ajili ya kumtoa katika kiza kile imlete katika nuru ambayo ni Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, kama tusipopendana, nilivyosema, tutachukiana. Angalia, mapenzi yanatusaidia vitu vingi sana. Tukipendana hatuwezi kupata dhiki nyingi, maana kuna wakati wewe utakosa, mwenzio anacho. Kwa kuwa tunayo mapenzi baina yetu, lazima tutasaidiana. Uongo kweli? Kweli, lazima tutasaidiana. Je, tukiwa tunachukiana au ukiwa unamchukia mwenzio, unapokosa utaenda kumwomba msaada? Huwezi kwenda kumwomba msaada kwa sababu unamchukia, kwa sababu anakuchukia, kwa sababu mmetengana, kwa sababu mmekhtalifiana, kwa sababu hamtunziani siri na aibu, kwa sababu nyote mnaishi, kila mmoja anaishi kivyake. Hivyo tunatakiwa turudi katika ukamba wa Uislamu na tusitengane. Tuseme inshallah. Leo tumekuwa ni watu wenye chuki. Wanawake wanachukiana wao kwa wao. Ukitazama hivi sasa, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, adui wa mwanamme ni mwanamme mwenzake, adui wa ndugu ni ndugu yake, adui wa jirani ni jirani yake. Yani tunaishi vitofauti sana, kinyume na utaratibu. Sasa hapa Ni kuyaacha maagizo. Turudi kwenye maagizo ya Allah. Kama jirani unaye, mpende, usimchukie, mtendee haki zake. Kama ilivyo baina yetu, tunazo haki sisi wanadamu wa Kiislamu. Haqu muslimun ala almuslimin sittun, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Kwa hiyo kama ziko haki baina yetu, basi ziko haki baina ya majirani zetu. Inabidi tuishi katika mshikamano mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtokuwa na imani mpaka mpendane. Mtume akasema, hal adulukum ala shay'in idha fa'altumuha tahabbtum, je, nikuambieni ni kitu gani ambacho mkikifanya mtapendana? Afshu bainakum salam, enezeni baina yenu amani. Yaani kuna masharti kwenye hadithi hii. Sharti la kwanza, mwanadamu hawezi akaingia peponi mpaka kwanza awe na imani. Yaani imani ndiyo itakayokuwezesha wewe kuingia peponi. Sharti la pili, kwa kuwa imani ndiyo ambayo itakayokuwezesha wewe kuingia peponi, sharti ya pili, huwezi kuwa na imani mpaka uwe na upendo na mwenzako. Tuseme la ilaha illallah. Huwezi kuwa na imani mpaka uwe na upendo na mwenzako. Kuna jambo lingine limekuja. Mtume anasema, nikuambieni ni jambo gani ikiwa mtalifanya mtapendana? Mtume anasema, enezeni baina yenu amani. Yaani inabidi tueneze baina yetu amani. Hivyo muhimu katika haya ni kupendana, kustiriana, kutokubaguana, kutokunyanyasana, kutokutengana. Ikiwa tutafanya hivyo, bila shaka Allah tutamuona na pepo yake tutaingia. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah.
Insha Allah.
Sasa darasa yetu ya leo tustopie hapa, tuingie katika dua.
Walete mwavuli mwenyewe.
Tustopie hapa, tuingie katika. Naona hamwezi kustahimili kuwa sio? Wafungulie mlango waingie ndani. Ingieni kwenye hall. Ingieni kwenye hall.